Na maombi ya klabu ya Yanga mbele ya kamati ni maombi matatu. Cha kwanza, tunaitaka kamati au tumeiomba kamati itamke kwamba Yusuph Kagoma ni mali ya Yanga kwa sababu tumemnunua na tuna ushahidi unaojitosheleza kuonesha kwamba hakuna klabu iliyotutangulia kumnunua yule mchezaji. Na ndugu zangu, kwenye mambo ya kisheria, unavyosema umenunua kitu, kinachoangaliwa ni receipt, au sio jamani? Hata ukitengeneza vibarua kuonesha kwamba umebackdate, sijui umemnunua lini, walete risiti ya benki kuonesha mchezaji umemnunua lini. Sisi ndio tumekuwa klabu ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 4 tumemnunua mchezaji kutoka Singida Fountain Gate. Kwa hiyo sisi ndio wamiliki halali wa huyu mchezaji. Kwa hiyo tunataka au tunaiomba kamati itamke kwamba kwa mujibu wa ushahidi huu na kwa sababu hakuna klabu nyingine ina ushahidi mzuri uliojitosheleza unaoeleweka zaidi ya huu, basi itamke kwamba huyu mchezaji ni mali halali wa klabu ya Yanga. Jambo la pili, tumeiomba kamati kama ambavyo imekuwa ikisimamia vizuri masuala haya, isimamie kanuni ya 41 kanuni ndogo ya 13, kwa sababu kanuni hizi hatujatunga sisi, na kanuni inaeleza zaidi wazi kwamba mchezaji anayesaini mikataba zaidi ya vilabu viwili, manake adhabu yako iko pale. Na sisi tunataka, kwa sababu mkataba upo na kwa sababu haujavunjwa na wala hawajaja au wawakilishi au management ya mchezaji haijaja kukaa na uongozi wa Yanga kuomba tuvunje huu mkataba, manake kwa minajili yote ya kisheria huu mkataba mpaka sasa hivi unafanya nini? Unafanya kazi. Kwa hiyo mchezaji mpaka sasa hivi pamoja na mechi mbili alizocheza, amecheza akiwa na mikataba hii miwili. Ama tukubaliane kwamba kanuni hizi zisitumike, au kama zinatumika basi itekelezwe. Na hii itasaidia kulilinda soka letu huko mbele, ili kusudi kesho na kesho kutwa itakapotokea kanuni nyingine imevunjwa, basi hata na sisi tukubali kwamba ehe, kanuni hizi zimekuwa zikisimamiwa kwa weledi, basi na kila mtu akubali adhabu. Lakini ikitokea kwenye masuala ya fine, masuala ya kishirikina, kanuni zinatumika. Lakini kwenye masuala ya msingi kama haya tunapepesa pepesa macho. Maana yake ni kwamba tutakuwa tunaliingiza soka letu shimoni. Na mimi nawaomba sana waandishi wa habari, mumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, mripoti vitu ambavyo vina uhalisia, sio kuweka tu story ili mradi aonekane nani mzuri nani mbaya, kwa sababu chochote tunachokifanya hapa ni kwa maslahi mapana ya soka letu. Cha mwisho, tumeiomba kamati itamke kwamba kitendo cha mchezaji huyu kusaini mkataba na vilabu viwili maanake ni kwamba ameterminate mkataba wetu sisi. It's called unilateral termination of a contract. Yaani kwamba mchezaji mwenyewe kavunja mkataba wetu sisi ambao mpaka sasa hivi upo kihalali. Kwa baada hiyo ni kwamba watoe sasa adhabu au fidia kwa mujibu wa mkataba wenyewe ambao mpaka sasa hivi ni mkataba uko halali.